Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Haleluya. Sasa niongee na wewe vitu vichache, vitu vichache jioni leo, kisha nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Fungua kitabu cha Marko ile sura ya kwanza. Kitabu cha Marko ile sura ya kwanza. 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 Naongea na wewe kidogo kuhusu ufalme wa Mungu. Naongea na wewe kidogo kuhusu ufalme wa Mungu. Mungu. Wewe mama, njoo kae hapa. Wewe mama kule. Wewe kaa hapa. Marko ile sura ya kwanza, Pastor Mode kama ushafika pale nisomee mstari wa 12 mpaka mstari wa 14.
Marko sura ya kwanza
Mstari wa 12 mpaka wa 14.
12 mpaka 14. Mara Roho akamtokea akamtoa aende nyikani. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani.
Okay, labda ili watu waweze kuelewa, ngoja tusome kuanzia mstari wa 9 na niombe nisome mwenyewe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Weka akili yako hapa. Nataka nizungumze na wewe kidogo juu ya habari za ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hello.
Okay. Mstari wa 9 ile Marko sura ya kwanza, Biblia inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, ndio kwao huko, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama ua akashuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa hiyo hii inatokea saa Yesu alipokuwa Yordani amebatizwa na Yohana Mbatizaji. Baada ya kubatizwa, wakati anatoka majini, Biblia inasema Yesu akaona mbingu zinapasuka na Roho kama ua akashuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mstari wa 12. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Yule Roho aliyeshuka kutoka mbinguni akakaa juu yake, huyo ndiye mstari wa 12 unasema akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Malaika walikuwa wakimhudumia. Haleluya. Sema, malaika ni wahudumu wangu na hata sasa wananihudumia.
Malaika ni wahudumu wangu na hata sasa wananihudumia.
Okay, mstari wa 14 unasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, yule Yohana aliyembatiza Yesu, kumbe siku moja alikamatwa akatiwa gerezani kama alivyokuwa gerezani ndugu yetu hapa. Anasema Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sikiliza, baada ya Yohana kutiwa gerezani, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, na huko Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu. Yesu alihubiri nini? Habari njema ya nani?
Habari njema ya Mungu. Ya Mungu.
Amen.
Amen.
Akahubiri habari njema ya Mungu akisema, sikiliza habari njema ya Mungu ambayo Yesu alihubiri akisema. Akasemaje Yesu? Akasema wakati umetimia. Sema wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Alafu akasema na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Umesikia Yesu alivyosema, eh?
Amen.
Akasema wakati umetimia Wakati umetimia. Alafu akasema na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Nisikilize, nina kitu kwa ajili yako kwenye mstari huu wa 14 na wa 15 jioni leo. Yesu akasema wakati umetimia, sio wakati utatimia. Akasema wakati umetimia kwa maana ya sasa. Sawa sawa? Wakati umetimia, yani umetimia sasa. Sawa sawa?
Amen.
Wakati umetimia, sema wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Rudia tena, wakati umetimia. Hii mic yangu ishughulikie, pastor. Au ile nyingine imesha kama iko sawa? Okay. Wakati umetimia, rudia.
Wakati umetimia.
Sema tena, wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Rudia tena, wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Neno wakati umetimia ni wakati gani?
Sasa.
Ni sasa.
Amen.
Wakati umetimia. Sasa cha ajabu, nikashangaa hapa mbele akasema na ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati gani?
Sasa.
Ni wakati gani? Yes, ukisoma vibaya unaweza ukafikiria labda ni wakati ujao, sio?
Amen.
Lakini ukisema ufalme wa Mungu umekaribia, sio utakaribia wala sio unakaribia. Amesema na ufalme wa Mungu umekaribia. Lini? Sasa.
Amen.
Ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana ya kwamba kumbe ufalme wa Mungu huo ambao umekaribia, sio kwamba ulikuwa unakuja huko mbali, bali ulikuwepo pale muda ule sasa. Sema ufalme wa Mungu uko hapa sasa.
Ufalme wa Mungu uko hapa sasa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Aliposema neno ufalme wa Mungu umekaribia, kwa Kiingereza ametumia neno the kingdom of God is at hand. Is at, not will be. The kingdom of God is at hand. Na ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa ule ukaribu, mtafsiri wa Kiingereza kutokana na lugha ya Kigiriki alivyoiona, akatumia neno ufalme wa Mungu uko kiganjani mwako. Is at hand. Kila mmoja nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako tena namna hii. Kwa ukisema ufalme wa Mungu uko kiganjani, maana yake unatakiwa uangalie kutoka mahali ulipo na umbali wa kiganja chako. Unanielewa? Kwa aliposema ufalme wa Mungu umekaribia, hakuwa na maana ya kwamba unakuja, ila alikuwa na maana ya kwamba uko umbali gani?
Amen. Kwa kiganja changu, kiganja cha mkono wangu, kiganja cha mkono wangu.
Uko umbali wa nini? Uko umbali wa nini? Kuna mtu yuko anaelewa?
Amen.
Ya, wakati Yesu aliposema ufalme wa Mungu umekaribia, kulikuwa kuna maana ya kwamba umbali kutoka wewe ulipo na mahali ufalme wa Mungu ulipo ni umbali wa nini? Wa kiganja. Ni umbali wa nini? Wa kiganja cha mkono wako. Kwamba yani umekaribia, uko hapo wewe. Kwa nini umekukaribia? Kwa sababu wewe haumo ndani, ila wenyewe tayari upo. Kwa kinachofanya uwe karibu ni kwamba ni wewe ndio haumo ndani ya ufalme, ila wenyewe tayari upo. Na umbali mahali ulipo ni urefu wa kiganja cha mkono wako. Haleluya.
Amen.
Ninajua wewe sasa hivi ufalme wa Mungu haujakaribia kwako, bali ufalme wa Mungu umo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na kama okay, ngoja nikuoneshe kitu. Asante kwa mikono yenu. Anasema hapa maneno mawili. Akasema maneno mawili Bwana Yesu akasema neno la kwanza baada ya kusema umekaribia, akasema neno tubuni. Sema tubuni.
Tubuni.
Rudia tubuni.
Tubuni.
Lile neno tubuni nadhani kwa Kiingereza ametumia neno repent. Si ndio? Repent. Hajasema confess. Hajasema kirini, amesema tubuni. Bwana Yesu asaidie. Akasema tubuni. Alafu jambo la pili akasema na kuiamini Injili. Mambo mawili walipaswa kufanya. Moja ilikuwa ni kutubu. Jambo la pili, waiamini Injili. Watubu na waiamini Injili. Bwana Yesu atusaidie.
Unanielewa vizuri? Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Mambo mawili. Sasa kwa nini alisema hivyo? Kumbuka yuko Galilaya, anafundisha, anaihubiri Injili ama anahubiri habari njema ya Mungu. Halo?
Hello.
Mwandishi Marko ametuambia Yesu alikuwa anahubiri habari njema ya nani?
Ya Mungu.
Okay, get your mind here, weka akili yako hapa.
Amen. Amen.
Anasema Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya Mungu. Kuna mtu anataka kusikia kitu chema kutoka kwa Mungu jioni leo?
Yeah.
You want to hear something good from God, sio? Yes. Unataka kusikia habari njema, sio?
Amen.
Ya Mungu. Nataka uheshimu sana alichokisema Marko hapa. Marko anasema Yesu alikwenda kuhubiri Galilaya habari njema ya Mungu. Ni habari njema ya nani? Ya Mungu. Get it? Yaani ni habari njema ya Mungu kwa watu, kwa wanadamu. Unanielewa sawa sawa? Okay. Sasa kitu ambacho Mungu amekiita ni chema, nani anaweza akabatilisha huo wema? Nani anaweza akabatilisha huo wema? Mungu amesema hiki ni chema, nani awezaye kusema kwamba si chema? Unaelewa? Nataka akili yako ielewe kitu jioni leo, hata kwa kidogo tu. Listen. Na akasema hiyo habari njema ya Mungu ni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na kwa sababu umekaribia, basi tubuni na kuiamini Injili. Hayo yakitimia, tayari habari njema ya Mungu imefanya nini? Imekamilika kwa nani? Kwa watu. Unanielewa?
Amen.
Halo?
Hello.
Yes. Anaihubiri habari njema ya Mungu. Na wote mko hapa kwa sababu mnataka mema ya nani? Halo?
Hello.
Yes. Mnataka mema ya Mungu. Na Yesu alikuja akahubiri habari njema ya Mungu. Na akasema katika habari hiyo njema, akasema ufalme upo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu Mungu ameweka au vimo ndani ya ufalme wake. Sasa kuna vitu vimo ndani ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Na hivyo ni kwa ajili ya watu wake. Halo?
Amen. Amen.
Ni kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Kwa lugha nyingine ni kwamba mahali ambapo Yesu anatualika katika ufalme wa Mungu hapafanani na huko tulikotokea.
Yes.
I need to break this down. Hapafanani na huko tulikofanya nini?
Tokea.
Tulikotokea, tulikokuwa. Na wengine labda bado mko huko kwa sababu labda hamjaamini. Kama haujaamini, maana yake ni kwamba haujaingia katika ufalme. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Na kwa sababu hiyo ni kwamba yoyote uliyoyapitia ukiwa nje ya ufalme wa Mungu hautakiwi kukutana nayo wala kuendelea nayo ndani ya nini? Ndani ya nini?
Ya ufalme.
Ndani ya nini?
Ufalme.
Listen to me carefully.
Amen.
Kama maisha yalikuwa magumu nje ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, kumbuka, ni habari njema ya nani? Ni habari njema ya nani?
Ya Mungu.
Yes. Sasa mahali ambapo Mungu amepaita habari njema, halafu huko nje kulikuwa kuna shida ya maisha magumu, and then umekuja huku ulikoambiwa ufalme uko karibu, umesema sitaki ufalme uwe karibu, bali nataka niwe sehemu ya huo ufalme. Ukaingia ndani ya nini? Ndani ya ufalme. Sikiliza, ule ugumu wa maisha unapaswa kubaki nje ya nini? Nje ya nini?
Ya ufalme.
Ndani ya ufalme hakuna maisha magumu. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, ndani ya ufalme hakuna maisha magumu.
Amen. Ndani ya ufalme hakuna maisha magumu.
Mwambie tena, ndani ya ufalme hakuna maisha magumu.
Ndani ya ufalme hakuna maisha magumu.
Na sitoishi maisha magumu katika ufalme.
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 Sitoishi maisha magumu.
Maana ufalme ni habari njema ya Mungu.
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 Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo chochote ulichopitia ukiwa nje ya ufalme, ndani ya ufalme hautakiwi kuwa nacho. Maana tumekuja mahali ambapo Mungu amepaita ni nini? Ni pema. Hallelujah.
Amen.
Amepaita ni nini? Amepaita ni nini?
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu bado hanielewi hapa jioni leo. Kuna mtu bado akili yake iko inahangaika, mchungaji anasema nini? Niko nasema habari njema ya Mungu. Haleluya. Habari njema ya Mungu ambayo ni ufalme wa Mungu. Halo.
Go.
Na akasema kanuni ni mbili tu, anasema tubu. Okay, sasa ile tubu maana yake nini? Kutubu maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale waliokuwa wakimsikia pale Galilaya, kuna jinsi walivyokuwa wakiishi, kuna jinsi walivyokuwa wakiamini, kwa walikuwa wameshika mwelekeo fulani wa njia fulani ya imani. Unanielewa eh? Hello, look at me. Okay, yani imani ni kama vile, ni kama barabara. Unanielewa? Yaani unapoingia katika imani fulani yoyote ile ni kama njia. Sawa sawa. Kwa hiyo unakuwa unatembea katika ile nini? Katika ile njia. Kwa hiyo watu waliokutana nao Yesu Galilaya walikuwa wakitembea katika njia ya imani fulani. Sawa sawa.
Amen.
Wanatembea katika njia ya imani fulani kwa sababu walikuwa ni Wayahudi, tuseme walikuwa wakitembea katika imani ya dini ya Kiyahudi. Sawa sawa.
Amen.
Sasa yeye akaja akawaambia, sikilizeni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuwa na maana. Okay, mlinielewa niliposema maana yake nini kusema ufalme wa Mungu umekaribia? Hakuwa na maana ya kwamba uko unakuja, ila alikuwa na maana ya kwamba uko karibu na wao, kwa sababu upo pale. Sawa sawa. Kwa hiyo katika njia ile ya imani anakuja kuambia, okay, katika imani hiyo mlio nayo sasa, nataka imani hiyo mlio nayo iache kuelekea huko kwenye jinsi ya maisha na mfumo na tamaduni za jinsi dini yako inavyokuelekeza, badala yake tubu. Kutubu ni nini sasa? Kutubu ni kile kitendo cha wewe katika imani kugeuka. Sawa sawa. Unasema sasa kwa imani hii imani ni ile ile. Hello? Imani ni ile ile, ile unachofanya unaigeuza, unaitoa kwenye mwelekeo wa njia ile uliyokuweko, unageuka na kwenda kinyume cha ile nini, cha ile njia. Unanielewa? Unaendelea na safari ila kwa imani ile ile ile. Unanielewa sasa? Okay, sasa hii njia uliyoshika. Kwa hiyo aliposema tubuni, maana yake aliwaambia geukeni. Kutubu maana yake ni kugeuka, unaacha njia uliyokuwa umeishika, unashika kinyume cha njia ile. Maana yake sasa geukeni, na mnapogeuka mnaingia kwenye nini? Kwenye ufalme kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Yes, tubuni na kuiamini. Kwa hiyo ni kwa njia ya imani watu wanaingia katika nini? Katika ufalme. Halo, na ndio maana uko karibu sana. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa eh? Okay. Kwa hiyo kutubu, mtu akisema tubu maana yake geuka, yani toka kwenye mwelekeo mmoja huo ulio nao wa kiimani, geuka uingie kwenye mwelekeo mwingine wa kinyume chake. Sawa sawa, ndio maana ya kutubu. Alafu unapogeuka, waya anasema na kuiamini Injili. Maana yake huku ulikogeukia sasa, tembea kwa kuamini nini? Injili. Halo. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu ni wale ambao tumeiamini Injili. Na Injili ni nini? Yesu ameita pale habari njema ya nani? Habari njema ya nani?
Ya Mungu.
Ndio Injili.
Amen.
Yesu ameita habari njema ya Mungu. Injili ni habari njema ya nani? Ya Mungu. Sasa ndio maana niko nakwambia sasa, okay. Sasa huyo Mungu ambaye wewe kabla ya kuamini Injili ulikuwa na hali mbaya, umeteseka, umeonewa, umedhalilika, umepata tabu, misongo ya mawazo kibao, shida kila kona. Okay, sasa amekwambia yeye kwake huku ni habari njema. Sasa unachohitaji ni kutubu na kuamini. Umetubu na umeamini. Okay, kwa nini uendelee kufuatiliwa na nini? Hello? Tunaelewana sasa? Kwa hiyo wangapi tunaamini hapa na tumekwisha kuipokea habari njema? Wangapi ni sehemu ya ufalme wa Mungu? Hallelujah. Hallelujah. Very good, very good, very good. Sasa ninakwambia leo kama wewe tayari ni sehemu ya ufalme. Pazuri hapo. Haraka haraka haraka. Changamka pastors. Quick, quick, quick. Haraka. Ya. Unanisikia lakini?
Hey, habari njema ya Mungu. Habari njema ya nani? Ya Mungu. Okay. Ninasema kwamba kama umekwisha kuamini, ulitubu na umeamini. Nikisema umetubu mnaelewa eh? Eh? Maana yake mmefanya nini? Yes, maana yake mmegeuka, sawa sawa. Hamuendei uelekeo ule mliokuwepo hapo awali, tayari uelekeo wenu ni mwingine. Sasa hivi mnatembea uelekeo ndani ya Yesu, sawa sawa, ndani ya Yesu katika ufalme wa Mungu, sawa sawa. Okay, sasa ninasema chochote ulichokabiliana nacho ukiwa nje ya ufalme hauhitaji tena kuwa nacho ndani ya nini? Ndani ya ufalme. Haleluya! Kwa hiyo ndani ya ufalme ni pema, ni mahali palipojaa wema, ni mahali pa habari njema. Kwa hiyo tunatarajia mema. Sema mema, mema kila kona, mema kila mahali, mema kila itwapo leo, mema kila kukicha. Mbona mnaongea kama watu ambao hamwamini ninachowaambia? Haleluya! Mnasema huyu mchungaji anaongea ujinga gani, sio? Eh? Sikiliza, sikiliza, tumeingia kwenye ufalme wa ajabu sana ambao kazi yako ni rahisi sana. Ukishageuka na kuingia katika ufalme, kazi yako ni rahisi, ni kuamini tu. Sema naamini. Rudia kusema tena, naamini. Haleluya. It is very simple. Ni rahisi sana. Wewe ni kuendelea kuamini tu na uamini ya kwamba yale yote yaliyokuwa shida kabla hujaingia katika ufalme hayatakiwi kuendelea kuwa nini? Kuwa shida, maana hapa ni mahali pema. Haleluya. Ni mahali pema, ni ufalme wa mema. Halo.
Hello.
Sasa nikasema ya kwamba jioni ya leo nasema, narudia tena, hauna haja ya kuendelea kukabiliana na mambo uliokabiliana nayo kabla ya kutubu na kuamini. Haleluya.
Amen.
Ni mwisho wa habari mbaya, maana tumekwisha kuiamini habari njema.
Amen. Amen.
Ni mwisho wa maisha mabaya, maana tumekwisha kuyapokea maisha mema.
Amen. Yes.
Ni mwisho wa hatua mbaya, maana tumekwisha kuzipokea hatua njema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jioni leo ninahitaji jambo moja tu, uamini. Halo, amini ya kwamba nimeingia katika ufalme wa mema na kila fungu langu ndani ya ufalme ni jema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kila fungu langu ndani ya ufalme ni jema.
Kila fungu langu ndani ya ufalme ni jema.
Kila jambo langu ndani ya ufalme ni jema.
Kila jambo langu ndani ya ufalme ni jema.
Sikiliza, ndani ya ufalme wa Mungu hakuna magonjwa, hayana ruhusa ya kukaa ndani ya ufalme, hayaruhusiwi kabisa.
Amen. Amen.
Magonjwa ndani ya ufalme ni haramu. Sema magonjwa ni haramu, hayatakiwi kuwepo ndani ya ufalme.
Magonjwa ni haramu, hayataki kuwepo ndani ya ufalme.
Rudia tena, ni haramu, ni haramu.
Ni haramu, ni haramu, ni haramu.
Shida zote ni haramu ndani ya ufalme, maana hazitakiwi kuwepo.
Shida zote ni haramu ndani ya ufalme, maana hazitakiwi kuwepo.
Unanielewa sasa? Okay, listen, listen, nisikilize. Mungu katika ufalme hapa alipopaita pema, hapana magonjwa. Sawa sawa, unanielewa?
Amen.
Hapana shida. Ila kwa nini walioko ndani ya ufalme wanakutana na magonjwa, wanakutana na shida? Ni kwa sababu wamehama navyo kutoka wapi? Unanielewa? Wamehama navyo wakavikumbatia, wakaingia navyo wapi?
Ndani ya ufalme.
Ndani ya nini?
Ya ufalme.
Ndani ya ufalme. Kwa hiyo watu wameyafanya magonjwa kuwa sehemu ya nini?
Amen. Ya huo ufalme.
Lakini ufalme wenyewe hauyataki. Haleluya.
Amen. Amen.
Halo.
Hello.
Sijui kama mnanielewa. Ngoja nikuoneshe ushahidi mmoja. Ngoja nikuoneshe ushahidi mmoja. Kama utaamini haya nayokuambia jioni ya leo, maisha yako yanabadilika. Yes, I'm telling you. Kama utaamini haya, your life changes. Woo. My Lord, my God. Masakrabolushtama. Okay, Marko hiyo hiyo sura ya 16. Marko hiyo hiyo sura ya 16.
Marko sura ya 16, 16, 16, Marko. Ngoja niwasomee hapa. Ai. 16 kuanzia mstari wa 14. Hey, pokea amani yako hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna mtu moyo wake unaenda mbio. Uko unapiga bum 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 bum. Ndio, acha upige. Maana wakati umetimia. Wakati umetimia. Sema wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Rudia tena, wakati umetimia.
Wakati
Unajua kwa nini roho yako inapiga kwa kasi sahi pa pa pa? Ni kwa sababu tayari yale yote uliyohama nayo kuja ndani ya ufalme, anajua sasa kumefanya nini? Kumefanya nini? Yes, kumekucha. Ni muda wa kufukuzwa kutoka humu ndani. Yaani roho yako, yani hiyo roho inapiga kwa sababu ni kama vile mtu anayedaiwa kodi alafu ni saa 12 alfajiri ya siku ya kulipa kodi na hauna hata 100. You get it? Unaanza kuwaza maneno ya mwenye nyumba, sio? Unanielewa? Na kila nyayo unayoisikia nje unahisi ni yeye amekuja, kumbe wengine wanapita wanaenda kwenye shughuli zao. Haleluya! Ndivyo ambavyo Ibilisi anaisikia hatua, yuko anazisikia hatua zinavyokaribia, anazisikia hatua, na kwa sababu hiyo anaifanya nafsi yako kwanza kuhangaika na moyo wako unaanza kupiga pa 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 pa. Hey! Hallelujah. The hour has come. Wakati umetimia. Sema wakati umetimia. E nafsi yangu, wakati umetimia. Majira yametimia. Maana ni majira ya maajabu makubwa ya Bwana. Ni majira ya maajabu makubwa ya Bwana.
ni majira ya maajabu makubwa ya Bwana.
Alafu kuna mtu eti toka mwaka umeanza hajaona maajabu makubwa ya Bwana. Why? Kwa nini? Kwa nini hujaona maajabu makubwa ya Bwana na wakati umetimia?
Amen.
Hello?
Amen.
Okay, ngoja nikuoneshe kitu hapa kwenye Marko sura ya 16. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 14. Sikiliza hii. Hapa ni baada ya Yesu kufufuka. Sikiliza haya mambo, zitakusaidia. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa nini? Wa mioyo.
Kwa mioyo yao.
Katika ufalme kutokuamini ni haramu. Sema kutokuamini ni haramu.
Kutokuamini ni haramu
Na ugumu wa mioyo ni haramu.
na ugumu wa moyo ni haramu.
Kwa hiyo ukiingia ndani ya ufalme, acha kuwa mtu wa mashaka. Unanielewa sasa? Acha kuwa mtu wa nini? Acha kuwa mtu wa nini? Sema nafsi yangu acha mashaka.
Nafsi yako acha mashaka,
Acha mashaka, acha mashaka.
acha mashaka, amini tu.
Amini tu. Hello?
Lo,
Yes. Hiyo ni sumu. Mashaka ni sumu kwenye ufalme. Mashaka na kufanya ubaki na zile shida ulizokuwa nazo kabla ya kuingia katika ufalme. Mashaka ndiye aliyelea, amelea matatizo yako yote. Amelea shida zako zote. Pamoja na kwamba uko ndani ya ufalme, yeye amezikumbatia namna hii na anazifanya kuendelea kuwa sehemu ya nini? Ya maisha yako. Sikiliza, mitume wale 11 waliokuwepo pale, Biblia inasema Yesu alifanya nini? Aliwakemea. Alifanya nini?
aliwakemea, aliwakemea
Alifanya nini? Sasa jioni leo mimi sikukemei, ila ninachokuambia nakwambia acha nini? Acha nini?
mashaka.
Acha nini? Sasa nikaona umeendelea na mashaka, nitakukemea.
Amen.
Hello? Acha mashaka yanakuchelewesha. Unakaa unajihojihoji. Inawezekana basi anaongea tu, ndio lugha ambazo tunasikiaga kanisani. We, hizi sio lugha za kanisani, haya ni maisha. Sema haya ni maisha.
Haya ni maisha, haya ni maisha,
Sema haya ni maisha. Ndivyo nilivyo na ndivyo ilivyo katika ufalme.
ndivyo nilivyo na ndivyo ilivyo katika ufalme.
Oh my God, I pray.
Amen.
Ninaomba awepo mtu mmoja ambaye anaamini basi.
Amen.
Awepo mtu mmoja ambaye anaamini basi.
Amen.
Maana wakati umetimia.
Yes.
Sikia. Akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, Kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Listen, this is crazy. Na mimi kama ningekuwa Yesu ningetembeza kiboko saa hiyo. You get it? Hawa ni watu ambao kabla hajafa aliwaambia ya kwamba baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Aliwaambia kwa kinywa. Sawa sawa. Halafu baadaye wanakuja watu wanawaambia, lo, Yesu amefufuka. Watu ambao hawakusikia wakati wao wanaambiwa, wakawambia Yesu jameni amefufuka. Halafu walioambiwa ya kwamba atafufuka wakasema, ah, unaelewa?
Amen.
Ungekuwa Yesu ungefanya nini wewe? Ungefanya nini? Unaweza ukamwelewa sasa anaposema Marko ya kwamba Yesu akawakemea kwa kutofanya nini?
Kuamini kwao.
Hawakuhitaji kuamini baada ya yeye kufufuka, walitakiwa waamini kabla hajafanya nini? Yaani siku ile alipowaambia nitafufuka, walitakiwa waseme hakika atafufuka, na wangelikuwa majasiri hata kabla ya kufa kwake. Wangelisema nyie mteseni tu, lakini tunajua siku ni tatu. Yaani kama ningekuwa sehemu ya lile kundi, ningemwambia Herode, una siku tatu tu, una siku tatu za kumwonea, una siku tatu peke yake.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa sasa?
Amen.
Ningewaambia askari wa Kirumi, una siku tatu tu peke yake.
Yes.
Hello?
Hello.
Yes. Wangelisimama kama unajua imani ushahidi wake, imani ushahidi wake ni vitendo unavyovichukua. Yesu alipoambia nitafufuka baada ya siku tatu, na wanaona anakamatwa, anakwenda anasulubiwa, walitakiwa wamuone akiwa hai hata kabla hajafufuka.
Amen.
Walitakiwa wao kuanza kuhubiri kufufuka kwake hata kabla hajafanya nini? Hata kabla hajafa. Walitakiwa waambie wale askari, sikilizeni, mna muda naye kwa siku tatu tu, mna siku tatu tu, maana huyu mliyemkamata mnajisumbua kama mkimua, maana ana mpango wa kufufuka. Halo, halo, na akifufuka hafi,
Hello. Hello. Tena.
si unanielewa sasa?
Amen.
Lakini still they didn't believe, hawakuamini. Hawakuamini kabla hajafa, hawakuamini baada ya yeye kufa, hawakuamini hata baada ya yeye kufufuka. Mimi ningetembeza bakora, unanielewa? Ningetembeza bakora. Hii mijitu ya ajabu sana. Lakini ngoja nikwambie, mijitu hiyo hiyo ya ajabu sana ilifika mahali ikafanya nini? Ilifika mahali ikafanya nini?
Amen.
Ikafanya nini? Na ikaamini. Sema ikaamini. Na ndio hii iliyotuandikia maandiko hapa, inayotueleza na sisi jinsi ya kuamini, maana hayataki tuwe kama walivyokuwa wao.
Amen. Amen. Why? Amen.
Hello?
Hello.
Wewe amini, sema naamini, naamini.
Yes. Naamini, naamini.
Kuna nyimbo moja wanaipenda sana, ameimba kijana mmoja wa Rwanda. Mnaijua? Ha? Mnaijua? Inaitwaje? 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 Yes. Can you sing a little part of that? Uh-huh. Nani ameanza huko? Huh? Ah, unasikia hiyo? Nitaamini, bado nitaamini, hata usipofanya haya, bado nitaamini. Unasikia alivyosema huyo jamaa?
Amen.
Sasa huyo mimi kwangu naona ni kama anachelewa. Alitakiwa aseme nina Yes.
Ninaamini.
Unanielewa sasa?
Amen.
Ninaamini. Kwa sababu Mungu hafanyi tena, amekwisha.
Fine.
You get it.
Amen.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Sikiliza hii kitu. Akawakemea kwa kuto kuamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, oh, Yesu ni mzuri sana. Pamoja na kuikemea hii mijamaa na Kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Sema ugumu wa mioyo. Moyo mgumu ni sumu. Mbona mnaongea kama mtaki? Ongeeni. Sema. Ongea, moyo mgumu ni sumu.
Moyo mgumu ni sumu, hatari, balaa,
Ni hatari. Ni balaa. Kaa mbali nao.
kaa mbali nao.
Allah.
No.
Kaa mbali na moyo mgumu.
Amen.
Usiruhusu moyo wako uwe mgumu.
Yes.
Have a soft heart.
Amen.
Daudi akamwambia Bwana, uniumbie nini? Moyo safi. Hello?
No.
Yes. Kumbe inawezekana limoyo ligumu likawa limoyo laini. Inafanya nini?
Inawezekana.
Wenzetu walipokemewa walibadilika. Nini kinasema walibadilika? Sikiliza. Mstari unaofuata unasema kwamba akawaambia. Sasa unawaambia wenye mioyo migumu, unawaambia wasioamini.
Bana.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Mnakumbuka injili ni nini?
Habari njema.
Ni nini?
Habari njema.
Mbona mnaongea kifupi? Sema habari njema ya Mungu.
Habari njema ya Mungu.
Yes, habari njema ya Mungu.
Amen.
Akaiamini ile mijamaa, akaiambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila, yani unatakiwa iambie hata miti, uiambie hata, uyawaambie hata wanyama.
Kiumbe. Miti.
Hello?
Hello.
Oh my Lord, my God, kuna mtu anielewi jioni ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anielewi kabisa hapa jioni ya leo.
Amen. Amen.
Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Afya.
Umegundua?
Amen.
Maana yake hizo zote ni takataka, hazitakiwi kuwa ndani ya nini? Hazitakiwi kuwa ndani ya nini? Ndani ya ufalme. Haleluya!
Amen.
Hazitakiwi kuwa ndani ya ufalme.
Amen.
Na kama uko katika ufalme, hayo yote hayatakiwi kuwa ndani yako.
Amen.
Hakuna pepo wa kukaa, hakuna shida ya kukaa, hakuna magonjwa yatakayokaa, hakuna laana itakayokaa, hakuna tabu ya kukaa.
Amen. Amen. Amen.
Sema hayo yote ni haramu katika ufalme niliyoingia ndani yake.
Hayo yote ni haramu katika ufalme
Narudia, ni haramu sana hayo kuwemo ndani ya ufalme, na hayatokaa ndani ya ufalme, na hayatokuwa sehemu ya ufalme.
ni haramu haya kuwepo ndani ya ufalme na hayatokaa ndani ya ufalme, hayatokuwa sehemu ya ufalme.
Halo,
Hello.
sika wananielewa?
Amen.
Yes, akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Listen, mahali popote unapokwenda haya mambo yafuatane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu katika ufalme ni haramu kwa chochote ambacho ni shida, ni tabu, ni magonjwa, ni mapepo kukaa.
Amen.
Ni haramu biashara yako kutokwenda vizuri.
Amen.
Ni haramu ndoa yako kuharibika. Ni haramu wewe kushindwa masomo. Ni haramu kila jambo baya ni haramu.
Amen.
Maana injili ni habari njema ya Mungu.
Amen.
Sema ni mahali pa mema patupu.
Ni mahali pa mema patupu, ni mahali pa mema tu, ni mema juu ya mema, ni mema juu ya mema, ni mema juu ya mema.
Sema ni mahali pa mema tu. Ni mema juu ya mema. Ni mema juu ya mema. Ni mema juu ya mema. Na ninayapokea kuanzia sasa.
Na ninapokea kuanzia sasa.
Mema ni sehemu ya maisha yangu.
Mema ni sehemu ya maisha yangu, uzima ni sehemu ya maisha yangu, afya ni sehemu ya maisha yangu, mafanikio ni sehemu ya maisha yangu, ndoa yangu itasimama imara, maisha yangu yatakuwa mafanikio kwa jina la Yesu.
Uzima ni sehemu ya maisha yangu. Afya ni sehemu ya maisha yangu. Mafanikio ni sehemu ya maisha yangu. Ndoa yangu itasimama imara. Maisha yangu yatakuwa na mafanikio kwa jina la Yesu. Maana nimeiamini habari njema.
Maana nimeiamini habari njema, nimeiamini habari njema, nimeiamini habari njema, nimeiamini habari njema.
Nimeiamini habari njema. Nimeiamini habari njema. Nimeiamini habari njema. Sitakuwa muhanga.
Sitakuwa mhanga, sitakuwa mhanga, sitakuwa mtu wa shida, sitakuwa mtu wa tabu, sitakuwa mtu wa kurudi nyuma, sitakuwa mtu wa kuteseka, sitakuwa mtu wa kulia.
Sitakuwa muhanga. Sitakuwa mtu wa shida. Sitakuwa mtu wa taabu. Sitakuwa mtu wa kurudi nyuma. Sitakuwa mtu wa kuteseka. Sitakuwa mtu wa kulia. Kwangu ni habari njema.
Kwangu ni habari njema, kwangu ni habari njema, kwangu ni habari njema, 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 habari njema.
Kwangu ni habari njema. Kwangu ni habari njema. Habari njema, habari njema. Habari njema, habari njema. Habari njema, habari njema. Habari njema.
Amen.
Arasaka bradadaba.
Amen.
Raisoko brada.
Yes.
Yes, pokea Barasakaya. Unabakije vile ulivyokuwa? Unawezaje kubaki kawaida? Unawezaje kubaki kwenye mateso? Unawezaje kubaki kwenye shida? Mahali pa habari
Njema.
makabragada shabrakosatamaya yakabranasokoparabayada. Shalom, peace be upon you. Raiko brakadabaya leisokomana jenefiakar raizorabaya lekontroparaya. Kama umeelewa, unaweza ukasimama na ukaanza kuitangaza habari njema. Anza kujitangazia habari njema, maana ni habari njema ya Mungu. Uko katika ufalme, jitangazie mema juu ya afya yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, juu ya mipango yako, juu ya mwili wako. Ni habari njema, ni habari njema, ni habari njema. Pokea mema.
Yes.
Raikarabayasaka Yasakara Yasikaraba Yasaka Yayakobaba Shama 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 Raiko parebara Shaiko paranaya Sherebosekora Raiko paragada Shaiko pragada Loko paraza Leko parana Shairo badesa Leko pranaya Sharamatota Shaitaya Rosakaya Royada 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 Royada.
Ni habari njema. Habari njema. Habari njema leo hata kwenye ni habari njema, hata kwenye biashara, hata kwa familia, hata kwa familia. Natangaza habari njema, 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 habari njema kwa jina la Yesu. Ni habari njema, ni habari njema, ni habari, ni habari.
Yeah! Yes, Lord.
Achilia habari njema,
Yeah!
Tunapokea habari.
Pardon my God.
Yes.
Yeah, Kobaya.
Tunapokea habari njema.
Yeah, Kobaya.
Wewe sio
Yeah.
tunapokea habari njema. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Za kufunguliwa. Habari njema. Za kukombolewa. Habari njema. Za kuwekwa huru. Habari njema. Habari njema. Za uponyaji. Habari njema. Habari njema. Habari njema. Yes. Habari njema. Katika jina la Yesu. Habari njema. Ni habari njema.
Pokea habari njema.
Habari njema kwa jina la Yesu.
Iwe mema kwenye maisha yako, iwe mema kwenye maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Kila eneo la maisha yako limefunguliwa, maana uko katika ufalme, ni ufalme, ufalme wa mema.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Amen. Amen.
Pokea mema kwa jina la Yesu, pokea mema kwa jina la Yesu, pokea mema, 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 pokea, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea, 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 pokea.
Yes, I receive. Yes, I receive. Kwa jina la Yesu. Yes, I receive. I receive. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Nimepokea. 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 I receive it. I receive it.
Kwa jina la Yesu. Yes, nimepokea neema yote.
Lazima yawe mema. Maisha yako lazima yawe mema.
Nimepokea neema yote. Nimepokea habari njema.
Lazima yawe mema.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Lazima yawe mema.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, rabababababa.
Ni habari njema.
Oh,
Ni habari njema.
oh, Shama.
Ni majira ya mema. Ni majira ya mema.
Losa kabarazo.
Ni majira ya habari njema.
Shabarekama.
Kwa jina la Yesu.
Sharebrakada.
Kwa jina la Yesu.
Lekobrada.
Kwa jina la Yesu.
Le.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Ni habari njema.
Roho za laana zinakuachia.
Ni habari njema.
Roho za mateso zinakuachia.
Yes.
Roho za maskini zinakuachia.
Yes.
Roho za vilio zinakuachia.
Yes.
Roho za kurudi nyuma zinakuachia.
Yes.
Roho za fitina zinakuachia.
Yes.
Roho za ubaya zinakuachia.
Yes.
Roho za ufungo zinakuachia.
Yes.
Zinaachia.
Yes.
Achia.
Jina la Yesu.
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 Achia.
Kwa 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 jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Yesu zinaachia.
Achia maisha yako.
Yesu zinaachia.
Achia njia zako.
Kwa jina la Yesu.
Achia baraka zako.
Zote zinaachia.
Achia neema yako.
Zote zinaachia.
Achia, achia, achia.
Zote zinaachia.
Achia, achia.
Zote zinaachia.
Nasema achia.
Zote zinaachia.
Nasema achia.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia.
Yesu achia.
Achia, achia.
Zinaachia.
Achia, achia.
Zinaachia.
Achia, achia.
Zinaachia.
Achia. Achia.
Jina la Yesu.
Achia.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Zote zinaachia. Zote zinaachia. Kwa jina la Yesu. Zote zinaachia. Shida zote, balaa zote zinaachia kwa jina la Yesu.
Ewe laana.
Kwa jina la Yesu.
Ewe laana.
Kwa jina la Yesu.
Mahali ulipo.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha.
Yes.
Achia njia zake.
Yes.
Achia biashara.
Yes.
Achia nyumba yake.
Yes.
Achia mwili wake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia.
Yes.
Achia, achia.
Yes.
Achia, achia, achia.
Yes.
Achia.
Yes.
Jina la Yesu.
Yes.
Achia Bwana wote.
Yes, yes, yes.
Achia Bwana.
Yes.
Achia.
Yes.
Achia.
Yes.
Achia.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Achia.
Yes.
Achia, achia.
Yes.
Achia.
Yes.
Achia.
Yes.
Achia.
Yeah.
Achia.
Yeah.
Achia.
Yeah.
Achia.
Receive it, receive it. Receive. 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 Receive.
Jina la Yesu.
Receive.
Achia.
Receive. Yeah.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Katika jina la Yesu.
He's here.
Kwa jina la Yesu.
Oh.
Kwa jina la Yesu.
Sharos.
Kwa jina la Yesu.
Sharos.
Roho zote zinaachia.
Sharos.
Zinaachia kwa jina la Yesu.
Makobrakana.
Maana ni wasaa wa habari njema. Ni wasaa wa mema. Ni majira ya mema. Oh, rikosa takarema. Rikosa takarema. Kada
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Rikosa takarema.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ribosakataribasha. Korobosakata. Rikosakatarebo. Rikoseketa. Ribosakatareba. Shakatarebokesa. Korobosekatareba. Kozokorebosaka. Rikobosaka. Rikobosaka. Ribosakareba. Rikoroboseke. Shakatarebosaka. Ribosaka. Ribosakata. Rikoseketareba. Zote zinaachia kwa jina la Yesu. Ngome zote zinaachia, kila manuizi yanaachia, kila laana zinaachia, maagano yote yanaachia kwa jina la Yesu. Vyote vinaachia, vyote vinaachia,
Oh, brakabadabadabadaba.
hakuna kinachosalia kwa jina la Yesu,
Oh, brakabadaba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Oh, brakabadabadabadabadabadabadaba.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pepo zote zinaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea. Pokea haja moyo wako. Pokea haja moyo wako.
Yes, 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 kwa jina la Yesu.
Pokea haja moyo wako. Pokea. Nasema pokea.
Yes, napokea.
Pokea.
Yes, napokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea. Napokea kila habari njema, napokea kila habari njema kwa jina la Yesu. Napokea kila habari njema, napokea kila mema, napokea kila mema kwa jina la Yesu. Napokea kila mema kwa jina la Yesu. Yes. Zote zinaachia kwa jina la Yesu. Ngome zote zinaachia, kila manuizi yanaachia, kila laana zinaachia, maagano yote yanaachia kwa jina la Yesu. Vyote vinaachia, vyote vinachia, hakuna kinachosalia. Kwa jina la Yesu. Yes.